Maimartha ameweza hapa kuibuka na listi ya mastaa ambao wako na ujauzito na wanatarajia kupata watoto siku za hivi karibuni. Maimartha tunavyofahamu ni mtu ambaye anatuleteaga mambo mbalimbali ambayo yako ndani kabisa nyuma ya pazia. Maimartha anayafichua na tunayajua walimwengu. Sasa hapa ameibuka na hii listi ya mastaa ambao wako na ujauzito. Wa kwanza ameanza na Zuchu. Anadai kuwa Zuchu ni mjamzito. Hizi taarifa zipo kuanzia zamani jamani. Hizi taarifa zipo kuanzia zamani sana kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ni mjamzito. Lakini watu wanakuwa wanadai kuwa mbona huo ujauzito haukui? Kila siku watu wanasema Zuchu ni mjamzito, mbona huo ujauzito haukui? Maana taarifa ni za zamani kweli kweli. Lakini kwa sasa Maimartha anakuambia hii haina kurudi tena nyuma. Zuchu ni mjamzito. Hainaga tena kurudi nyuma, Zuchu ni mjamzito. Haya, ametoka hapo akasema pia Kajala Masanja ni mjamzito. Harmonize pia hili amelithibitisha na ukipita kwenye posti zao utakuta wanaitana Mama K Baba K, Mama Kijacho Baba Kijacho. Unaona bwana, so inawezekana kweli wenda hawa watu kila ambacho anakisema Maimartha kwamba Kajala Masanja ni mjamzito wende ikawa kweli. Juma Lokole pia alilisema hili kwamba Kajala Masanja ni mjamzito. Kajala Masanja ni mjamzito. Kwa hivyo Maimartha pia amedai hivyo kwamba Kajala Masanja ni kweli ni mjamzito. Lakini pia amedai kuwa Wema Sepetu, kama hiyo tunaifahamu kabisa, tuliona mpaka ultrasound wako hospitali na nini, wanaangalia vipimo na nini safi. Nadhani hiyo kila mmoja anaijua kwamba bwana Kajala nani huyu Wema Sepetu ni mjamzito. Lakini pia ametaja mwanadada Cutie Mena ambaye Maimartha alidai kuwa ana date na yule mshona suti Emma. Na sasa Maimartha anadai kuwa Cutie Mena ni mjamzito. Huyu ni aliyekuwa mke wa MC Pilipili. Maimartha anadai kuwa ni mjamzito. Unaona bwana, tumsikilize hapa.
Anatarajia mtoto. Cute Mena anatarajia mtoto.
Tumsikilize hapa akizungumza.
Tukiachana na hayo, nawakumbusha tu kwamba Kajala anatarajia mtoto, Wema anatarajia mtoto, Zuchu anatarajia mtoto, Cute Mena anatarajia mtoto.
Hapo sasa nauliza, Umetimiza miezi minne, mitatu, miwili,
Tuwaombee. Miezi kadhaa, tumwache tu apumzike mahali pema peponi.
6, 7.
Tumwache apumzike. Yeah.
Inawezekana swali ambalo lilitaka kufuata kutoka kwa Laini ni kwamba pengine marehemu aliacha ujauzito huo kutoka kwa Cute Mena.
Mtoto?
Hapana.
So ndo hivyo, kama ambavyo umemsikia hapa Maimartha anadai kuwa marehemu MC Pilipili hakumwachia Cutie Mena huo ujauzito, bali ujauzito ameupata kwa mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa. Sasa hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi baada ya Maimartha bwana kuibuka na hiyo taarifa. Zailisa hapa amecheka kweli kweli. Zailisa amecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba amekusahau wewe Mrs. Said. Huyu akaja akasema akakusahau wewe Zailisa. Huyu anasema Zailisa, udugu wangu wewe umekuwa kibonge, wiki ijayo atasema na wewe unatarajia mtoto, bibi mbea huyo. Huyu akaja akasema umesahaulika Zailisa. Huyu anasema Zailisa mbona amekusahau? Huyu anasema Zailisa bado wewe dadangu, dokta haja kupima na kipimo cha macho, ila mimi nakuombea upate mtoto wa kike. Maimartha akamjibu Zailisa kwa kumwambia najua unatarajia mtoto pia, maiwi Allah kufanyie wepesi. Maimartha eti najua unatarajia mtoto pia, maiwi Allah kufanyie wepesi. Huyu akaja akasema mambo ni mengi kweli kweli, anavyowataja kama vile yuko kwenye roko, ila Maimartha hapana ise. Huyu anasema Zailisa Mai anakuogopa nini au mbona haupo kwenye listi Zailisa? Huyu anasema shikamoo Maimartha. Da, huyu akaja akasema ila Maimartha. Huyu anasema tupo na wewe sambamba hadi wakudunde. Huyu akaja akasema kani sahau mimi jamani, au mimi sio star. Huyu akaja akasema anasema bado dada Zailisa tumuombee na yeye. By the way, Maimartha kashasema Zailisa pia ni mjamzito. Ila mimba ya Cutie Mena inapoteaga alafu inarudigi tena.
Huyu akaja akasema kwani hawajui kwako waji wa kunyonge. Huyu akaza kwambia Maimartha unaongea kwa kujiamini kweli kweli, yani umenishinda tabia. Huyu anasema yani huwa ananishangaza, ako very serious na maisha ya watu. Huyu anasema wewe unatarajia umbea tu. Huyu akaja akasema kanisahau mimi jamani huyo. Karima Story Kajala Masanja kaposti huko gym kabana tumbo na mkanda, hiyo mimba imekaa wapi? Huyu akaja akasema labda iko mgongoni, kwa sababu kwamba huyu dada anazeeka vibaya. Huyu anasema pengine labda ni ya zamani, kwa sababu kwamba kwani we huna vyanzo kamili, mbona unazunguka kama mimi? Huyu akaja akasema kwamba ndo hivyo kuwavuruga tu watu, zinakuja kwamba zinakuwa hajaziposti hizo video, anaweka tu alafu baadaye akiona watu wameanza kuzungumza basi anakuwa anaziposti. So huyu hapa anadai kuwa video ambayo labda Kajala Masanja akaposti wako gym amebana tumbo mkanda, labda ilikuwa ni ya zamani. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema mkavu bora angekuwa anavaa miwani. Huyu akaja akasema tena ya jua. Sasa kwamba akivaa miwani anaonekana muongo. Huyu akaja akasema do, kwa kweli huyu ndo kubwa la maadui, ila Maimartha bwana Mange Kimambi tu ndo ningemwamini, lakini Maimartha. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba du Zuchu kwamba I told you guys Zuchu is expecting. So hapa anasema niliwaambia Zuchu anatarajia. Huyu akaja akasema kwamba kisa Maimartha akasema na wewe ndo unaongea hivyo hivyo kwa uhakika. Huyu anasema da MC Pilipili kwa wiki moja kulia. Huyo Cutimena si mjane Maimartha tafadhali. Mjane asemwi kwa sababu kwamba watoto wote waje ila mtoto wa taifa ndo anasubiriwa. Mwenyezi Mungu ambariki wema wangu na ikawe heri kwake. Huyu anasema taifa lipi na wewe? Huyu anasema shangaa kwa kwamba wewe ndo unasubiri ila sisi hapana. Kwa sababu kwamba hata mimi najiuliza hapo mtoto wa halali ni wa Zuchu tu, wengine wote wamepatikana kwa eti udangani. Do.